Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo na ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Siku ya leo nataka ni share na wewe kitu kimoja, ni challenge ya akili yako, yaani ufikiri, uwaze hivi, kwa nini katika dunia hii watu wema wanafariki mapema? Watu wema ndio wanaoondoka kwenye hii dunia mapema, lakini wale watu wenye roho mbaya hawafi mapema, wanazidi, yani ndio wanazidi kunenepa na wanazidi kuishi sana. Ni nini? Nataka nikupe jibu la swali hili kwa sababu watu wengi wamekaga wakiwaza, kwa nini mtu ambaye anasaidia, kwa nini mtu ambaye yani ni mwepesi kujitoa kwa ajili ya wengine, hao ndio wanakufa mapema? Kwa nini wale watu ambao huwa wana moyo wa utu ndani wa kubeba matatizo ya wengine kama ya kwao, hao ndio huwa wanaondoka kwenye dunia mapema? Jibu ni nini? Jibu ni kwamba sio kila unayemsaidia ana mema na wewe. Si kila unayemsaidia anakuwazia mema. Unayembeba leo ndiye atakayekuangusha kesho. Na ndivyo huwa inatokea hivyo. Wale watu wema ambao unakuta unamsaidia mtu, unambeba mtu, yaani unaona shida yake ni kama shida yako, tatizo lake ni kama tatizo lako, huyo huyo kesho ndiye anayekuingiza kwenye shimo. Sina maana ya kwamba tusisaidie watu, sikufundishi roho mbaya, ila tu katikati ya watu unaowasaidia, chagua na watu wa kuwasaidia. Wengine wale unaowapa pesa ya kwamba iwasaidie kwenye matatizo, hizo pesa ndio wanazitumia kupeleka kwa waganga ili kukuloga tu. Yaani wanatamani kwamba wanaona wivu, kwa nini huyo ndo ana pesa? Kwa nini huyu ndio ana maisha mazuri? Kwa nini huyu yeye ndo anajifanya ana roho nzuri sana? Yaani unatoa pesa mtu umsaidie, umemwonea huruma maisha alionayo, lakini ile pesa unayompa ndiyo anayoipeleka kwa waganga wa kienyeji. Unamsaidia nani? Ni nani unayemsaidia? Yule unayemsaidia si kwamba anaona ana furaha kuona unavyomsaidia. Wengine wanaona wivu maisha ulionayo, yaani unajinyima, lakini anaona unavyo sana. Yaani anavyokuona unatoa, anajua unazo nyingi sana. Kuna watu hawafai kusaidika, kuna watu hawafai kubebeka. Leo hii kuna watu tunawasaidia, lakini ndio tunaowashibisha maadui wetu wa kesho. Kuna watu leo hii tunawabeba pasipo kujua, tumewabeba maadui wetu wa kesho. Na ndio maana watu wenye roho nzuri ndio wanaoongoza kufa. Watu wenye roho nzuri, kwa sababu wale wanaowasaidia ndio wanaowaloga, wale unaowabeba ndio wanaokuangusha kesho, wale ambao unaojitahidi watoe kwenye ugumu ndio kesho wanaokuwa maadui zako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unayenisikia, jihadhari na watu unaowasaidia. Sio kila mtu msaidie, sio kila mtu umbebe. Kuna mwingine utamsaidia, kile unachomsaidia ndio anatumia daraja la kutafuta wachawi, kutafuta waganga. Ile pesa unayompa anapeleka kwa waganga, si kwa maana anaenda kulisha watoto ama kulisha familia, anapeleka ile pesa kwa waganga akuharibu tu. Kuwa makini na watu unaowasaidia. Amen.